Wako ndugu ambao wamegombana hawazungumzi, wengine tunawafahamu kabisa. Hakuna mtu ambaye anachukua juhudi ya kurudisha moyo wake nyuma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawazungumzi miaka kwa miaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sio halali kwa Muislamu yoyote kumuhama ndugu yake zaidi ya siku 3. Kumuhama hapa kuko kwa aina nyingi: kutozungumza naye, kutosalimiana naye, kumblock kwenye simu, kutopokea simu zake. Yote hii ni kumhama ndugu yako. Sasa wako Waislamu wamehamana miaka, tena ni ndugu kabisa wa familia, kwa sababu ambazo sio za msingi. Utakuja kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amal za waja zinapelekwa mbele ya meza ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, na Mwenyezi Mungu anazipitia amal zako na anakusamehe makosa yako. Lakini kwa wale waliogombana, waliohasimiana, wenye vinyongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, mafaili yao hawa watu wawili yawekeni pembeni mpaka wasuluhishane kwanza, si yaangalii mpaka wafanye sulhu baina yao. Kama umegombana na ndugu yako miaka 5, elewa kwamba faili zako hazijaangaliwa na Mwenyezi Mungu miaka 5. Yaani hulipwi chochote unachokifanya katika hiyo miaka 5 mpaka ulete sulhu na ndugu yako. Sasa kitu gani kinachotuzuia sisi tusirudishe nyoyo zetu nyuma tukaleta sulhu na ndugu zetu ambao tumegombana nao?